Mazingira yetu, uhai wetu,
Uhai wetu, mazingira yetu.
Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kukushukuru mkurugenzi, na utupelekee shukrani za dhati kabisa kwa mtendaji mkuu wa NEMC kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, kama ulivyosema, kwanza kwa kutoa ushauri, lakini pili kwa masuala ya usimamizi na ufuatiliaji. Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunawashukuru, mmefanya kazi kubwa sana na mmekuwa nasi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bega kwa bega kwa kila hatua, lakini pia kila shughuli ambazo tunafanya na mashughuli ya ujenzi ambao watu wetu wanaendelea na ujenzi, lakini mmekuwa mstari wa mbele. Hivyo tunatumia nafasi hii kuwashukuru sana. Leo hii mimi pamoja na wenzangu, maana yake NEMC, JUZA na taasisi na wanavyuo, tumekuja eneo hili maalum ambalo kwetu sisi tunasema ni mlango wa bahari. Maana yake ni mlango ambapo mto wetu Msimbazi ambao ndio mto mkubwa unaingiza maji yake bahari hii ya Hindi. Tumekuja kuona athari ambayo inatokana na huu mto ambayo inaleta uchafuzi wa mazingira katika bahari yetu ya Hindi. Leo hii sote tumeona changamoto kubwa ambayo inatokana na watu wetu kutupa taka kwenye mito, lakini pia kutohifadhi taka zao vizuri majumbani. Pindi inapotokea mvua, taka zile zinakwenda kwenye mito na ile mto unakuja kuleta baharini. Lakini pia sifa ya bahari ni kwamba taka zikienda huwa pia zinarudi kwenye fukwe ambapo zinaweza kuchafua na kuathiri fukwe zetu. Hivyo sisi pamoja tumekuja kuona nini kiweze kufanyika. Cha kushukuru ni kwamba halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na NEMC tutakuja kuweka timu ya kuhakikisha kwamba eneo hili kwa kushirikiana na halmashauri ya Kinondoni kwamba eneo hili linaendelea kuwa safi wakati wote. Na eneo hili kwa usafi lazima tupate vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa safi. Lakini pia tumekuja kuona moja ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba fukwe zetu zote katika bahari yetu ya Hindi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini na kwa wenzetu upande wa Kinondoni zinaendelea kuwa safi, kwa sababu watu wetu wanatumia fukwe hizi kama sehemu ya kuja kupumzika na kama sehemu ya starehe, na wengine wanakuja kupiga picha za harusi. Sasa huwezi kupiga picha kukiwa kuna fukwe ambayo ni chafu, huwezi kuja kupumzika kwenye fukwe ambayo inanuka. Hivyo moja ya wajibu wetu wa leo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzifanya fukwe zetu hizi kuwa safi.